486 Mangoko Kahama, au unaweza kuita Loi Matai, au jina lingine unaweza ukaniita Mbwiga. Kwa hiyo yoyote mwenye zawadi ambaye anataka kumpatia mtoto, basi anaweza kuniletea mimi zawadi, au anaweza kuletea jina nikamwandika. Baada ya hapo anaweza kwenda kutoa zawadi, lakini uhakikishe kwamba inatakiwa uanze kuandikwa jina kwanza kwangu mimi hapa. Asanteni sana
Every other girl they do too much, but this girl mellow. Now in my divine situation, I go use they tell I'm mellow. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your we do. Day one, day two, one of you folk go us. Because you gave me the girls we put my heart for bed. Baby, you feel my pain. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, you put in my
michango mbalimbali. Sasa naona watu wanahangaika, hawajui nani wampatie michango. Sasa nataka kusoma majina ya watu ambao unaweza ukawapatia michango. Hapa kuna Eliza. Huyu anahusika katika swala zima la kukusanya michango au zawadi za bibi wa mtoto, mama Ajuae. Huyu Eliza ndo anakusanya. Kwa hiyo kama umbeba zawadi za Mbaula, basi unampatia yeye Rashidi Pandani. Zawadi kwa mtoto, mimi hapa ndo naandikisha. Tyson Mashimba John Mkandarasi, Yushi Steven Yushi, nambari yangu ni D2489 Mangoko Kahama. Kadi kama unataka kutoa.
Anajiona kamaliza na mekapu za kuungaunga, anajiona kamaliza. Mwenzenu Insta ana 10K, anajiona kamaliza. Tikisa sungusungu, unajiona umemaliza. Baba yake kiongozi anajiona kamaliza. Vijana pana ndege anajiona Tito mtasema anifahamu, anajiona kamaliza. Amenikalia anajiona kamaliza. Na mwingine amepata kazi anajiona kamaliza. Wizi masana tokei anajiona kamaliza. Na hata simu wapokei anajiona kamaliza.
Bwana Aidan.
Wali bado.
Shika wali. Tunahakikisha tunatia mwingi mwingi, kila mtu wale mpaka aache.
Sawa sawa. Hapa hakosi mtu chakula na pombe atakunywa.
Sasa hivi kwa Mzee Mbaula tulikwenda kwenye Mzee Mbaula.
Mzee kuwekea upupu jandoni wenzake kitandani. Mpaka wakoma na watakumbuka mwaka 2022 kulikuwa na dume moja anaweka upupu.
Kichapa viboko kule, kumpiga viboko, kumfundisha awe na nidhamu.
Sawa sawa.
Maharage haya kweli.
Maharage haya, maharage.
Ni maharage haya.
Huo mchuzi laini. Kila kitu.
Cheza sio mpaka kwa ngoja watu wa kucheza. Huku tunakula, huku tunakunywa.
Ndio.
Ndio tukae. Kama anayekunywa tongo ndio hivi. Tunakunywa tongo na sisi tunakunywa meleni.
Kwa hiyo mnaanza kugawa?
Yaani akipoteza akiokota anapewa chakula.
Bado
Kupaka.
Weka chakula. Kazi endelee. Supu maharage.
Simba ni mimi hapa, jezi mpya na ninao
Mwenyekiti wa matawi ya Simba. Sawa kabisa.
Kwa heshima na taadhima DJ wangu sema nao. Chap chap, muda umechacha. Mtoto wa Ndanda, piga kelele. Tosha DJ wangu, inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. DJ wangu msindikiza anaruhusiwa jamani, tunaomba njia huko nyuma. Tunaomba njia ili mtoto tuweze kumuona vizuri katika moja na mbili. DJ sema nao. Huyo Mnigeria huyo. Wacha. Wewe cheza usiogope. Watu kuitoka mama hii na ukweli. Washa moto. Wambi 17. Inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Munitanulie uwanja wa mkubwa kweli kweli, na mkubwa panuliwe jamani, mkubwa anapanua mwenyewe. DJ wangu naomba watu wanitanulie uwanja mwana. Tupanue uwanja jamani. Tutanue uwanja jamani. Imani inahitajika kwa DJ. Kaka hivi bado andika zawadi za kadi. Kaka inahitajika kwa DJ. Shangazi mikono juu. Mashangazi, mlihitaji mnikalishie mtoto wangu, ila mimi mtoto wangu simkalishi bure. Unapita kwangu mnaniachia mtoto, mnaenda kumkalisha mtoto. Mashangazi, DJ wangu utaletea mashamba mwendo wewe. Wanataka piga kelele. Inatosha DJ wangu, sema na watu wengine kidogo. Kaka Juani na kuhitaji Baba Idrisa.
Duniani nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Yani kama mama.
Bado Mr. and Mrs. wa ukweli kwa siku ya leo. Wanakuambia tunapendana kweli kweli. Kwa itakuwaje? Wacha wewe. Lakini anakuambia mimi nampenda.
Wazazi wameweza hawajaweza? Wameweza hawajaweza? Wewe kama unasema hawajaweza wewe mchawi. Ni nyimbo. Naomba nitolee DJ wangu. Unacheza kwa mapozi ku... Wewe. Washa moto.
Namshukuru Mola kanijalia
Anakuambia mimi napenda mke wangu.
pia na kila sababu ya kujivunia yeye.
Wewe. Mwenye wivu nyingi mwenye pasue.
Yani kila kona umetimia na manukato kinukia, ukinigusa ndo nazimia yeye.
Wewe. Anakuambia umetimia kweli.
Yani kama ndege na wanaye, tuogelee na tupae, kwenye kiota tukakae, mimi uchungu wakazae, tukicheza kuchikuchi na hotae, mimi nawe unakula pia wala una fito, chuchu za kunitoa majicho, hata uvae gunia bado uko simple unapendeza, shapu sinia kiuno kijiko, chumbani wanipa madikodiko, ukifungua koki ya
Washa moto. Kwa heshima tazama, naomba letea mama wakubwa na wadogo. Wa mama wakubwa na wadogo jamani. Naomba letea mama wakubwa na wadogo chap chap, muda umetuacha.
Tunachopata ni chetu mina yetu, iwe kidogo kikubwa ni matali, hata kama kidogo kikubwa ni matali, ila mimi naye tupo, bado tupo na Watamani wakamateni waliopesha tuwarudishe kiombo. Wakamateni waliolewa tuwapeleke
Napantalea mashangazi wa kweli, mashangazi wa kujiamini. Washa moto, washa moto. Zungusha viuno. Inatosha DJ wangu, inatosha. Wewe mimi na chikundu wewe. Inatosha DJ wangu, inatosha, inatosha. Kwa heshima tazima, naomba letea wajomba wa kweli. Naomba letea wajomba DJ. Inatosha, nikamatie DJ wangu njia hapo. Wajomba naomba uwanja mzima jamani. Nikisema sana mtaniambia nasema sana. DJ wangu sema nao. Jamani, mkubwa panuliwi. Mkubwa anapanua.
Angalia maajabu ya dunia, mitihani Mungu aliyozoea. Baba na mama ndio nguzo ya dunia, ikianguka jua umeangamia. Kwani ni sawa na boti ikiwa kwenye maji, inaelea imekosa mvushaji. Hata kama tajiri hauna kipaji, mchango wao wazazi utauhitaji. Ikiwa unawanyanyapaa wazazi, bila wao tungegeuka upepo. Baba bila wewe mimi nisingekuwepo, mama bila wewe mimi nisingekuwepo, baba bila wewe mimi nisingekuwepo, mama bila wewe mimi nisingekuwepo.
Washa moto, washa moto. Ni 17 mikono juu. Inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Kwa heshima na taazima, DJ wangu naomba niletee mabibi. Inatosha DJ wangu, inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Wewe DJ wewe. Kwa heshima taazima naomba tolee mabibi na mababu. Inatosha, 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 inatosha. Inatosha.
Naomba niletee mke wa Idrissa wa ukweli. Naomba niletee Mrs. Idrissa mwenyewe anajijua. Mrs. Idrissa yani bibi yake wa bibi mzaa mama.
Hawezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima.
17 piga kelele.
Ukisema mshinde
17 washa moto, washa moto.
Kwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wacha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hawezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana.
Kati hapa. Mama Sakina, mbona unajiogopa ogopa lakini wewe unatakiwa ukae katikati hapo. Wewe mtu akikuona nini wewe mwana wa kazi gani? Alafu akikuona akiba mwana wa ziada. Leo siku ni ya kwako. Kwa heshima tazima jangu naomba nitolee bibi wa ukweli akiwa sababu.
Baby, baby, been away in a thousand lifetimes. Baby, baby, been away in 100 ways. Baby, baby, been away in a thousand lifetimes. Baby, baby, been away in 100 ways. Yeah. Oh, la, la, la. Mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, tunayo nampeleka sana, anisikie joto, namuogesha, namlaza mapajani, nampepea vizuri, namrudisha utoto, namnyonya kwangu hana kauli, mapenzi moto. Riziki yangu ya papatu papatu, mara nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha, ukiachilia mbali mashindano
Wapa kutoka mama Mesha wa ukweli kutoka pande za Mnazi Mmoja. Anakuja kumtunza mjukuu wake kipenzi. Kwa heshima tazima DJ wangu sema nao. Nakuletea mama Mesha wa ukweli akiwa sambamba na mashosti zake. DJ sema nao.
Wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kupanga mtoto mbele. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio ni wako. Mtoto mwenzio ni wako na wewe.
DJ sema nao.
Kama mtoto wako.
Kwa heshima tazima na bantole Mrs. Sawa mwenyewe mama wa kujiamini kweli kweli, anakuambia mimi niko vizuri kwa siku ya leo. DJ wangu nikamatie, DJ wangu nikamatie, nikamatie. Nikamatie. Ni kundi jamani, ana company. Washa moto, washa moto. Anakuambia kajishuku ndo wewe. Washa moto, washa moto, washa moto. Inatosha DJ wangu. Dada Kasalina. Washa moto, washa moto. Anakuambia kuruka kwa maraga ndo kuimba kwake. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. Dada Kasa anakuambia hapa ndo Nangumbu bwana. Ukichoka mengine yaweza kuendelea.
Naomba tumtoe mtoto. Kumsindikiza naruhusiwa. Wanakwambia shughuli ni watoto wenyewe ndio sisi, au sio? DJ wangu sema nao.
Mrembo wa sura hadi tabia, una kila sababu ya kujivunia yani kila kona umetimia, na manukato ukinikia, ukinigusa ndo nazimia yeah. Toa majicho hata maji, bado uko single unapendeza, shapu singeli, kiuno kijiko, chumbani wanipa madikodiko, ukifungua kochi yani ni mafuriko, umeniweza my baby te amo, te amo, my baby te amo. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Yani kama mama. Oh mama, oh mama, nani kama mama? Oh yeah, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Ajuae si usimame basi. Jamani msimame wote.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama?
Vizuri anahitajika kwa DJ, kuna watu wanataka kuandika kadi. Wewe mama tai wewe.
Mashetani yamepanda mashetani, tena mashetani yamepanda mashetani, tena mashetani yamepanda mashetani.
Ndo askari wa kujitegemea. Inatosha DJ akiwa sambamba na mama wakubwa DJ Samanao.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanakuita kiongozi, kesho watakuita bosi. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Waliokunyima kadi za harusi, kesho wataomba shela yako. Siku moja watakusalimia. Na mashetani yamepanda mashetani, na mashetani yamepanda mashetani, na mashetani
Naomba nitolee mimi.
Kushindana na mwanadamu mwenye kinywa hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema ushindane, mbona mikono utainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye mataimani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana
Wandugu, piga kelele!
na mwanadamu mwenye kinywa. Mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana? Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, mwanadamu, shida ni ulimi,
Watu wote wa Goliani wafuate Mama Teresa uani. Inatosha, inatosha. Watu wote wa Goliani tukutane uani huko. Na kama kuna mtu amedondosha funguo aje kwangu. Kama kuna mtu amedondosha funguo, mama yake na Sakina, popote ulipo anakuja kukutuza.
Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba
Inatosha. Naomba nitolee Mr. Zibeni mwenyewe akiwa sambamba na Mr. Zichiko akiwa Mr. Zigodi nilikwambia mcheko wa kwangu huyo. Kwa heshima tazima DJ wangu naomba nitolee Mr. Zigodi mwenyewe. DJ wangu sema naye. Hiyo nyimbo B17 huja kusafisha uwanja. Inatosha DJ wangu, inatosha, inatosha, inatosha. Mr. Zigodi mimi nimekubali mpaka naumwa. Kwa heshima tazima DJ wangu naomba B17 akiwa sambamba.
Tunaendelea.
Haya. Bado.
Kama siku ngapi?
Asante ma.
Pange tunaweka matangi makubwa, tulikuwa tunaweka matangi makubwa.